Mashtaka yangu nilikuwa mwanasheria. Bibi we hajanisumbua mama mwenye nyumba, upo usitake kuyakuza, hajanisumbua mama mwenye nyumba, maanake mama mwenye nyumba hala hakai hapa ndani, umenifahamu? Kesi iko hivi, mimi juzi kati nilitaka kumpeleka mama mwenye nyumba mahakamani kwa sababu mashtaka yangu nilikuwa mwanasheria wangu ameshaniandikia mashtaka ya kumpeleka yule mama mahakamani. Sasa taratibu za huku kumbe ziko hivi, ukitaka kwenda mahakamani unatakiwa upitie kwenye serikali sijui za mitaa sijui. Nimekwenda kwenye serikali za mitaa na mashtaka yangu, umenifahamu? Sasa nilikuwa namwomba yule mwenyekiti asaini ili yale mashtaka yaende mahakamani, umenielewa? Mwenyekiti akaniambia hebu nielezee hii kesi kwani ilikuwaje? Mimi nikamwelezea, wala sikumficha kitu. Kumwelezea na mwenyekiti akaniomba, oh, sipelekane mahakamani, mambo haya ya kuzungumza tu, haina haja kupelekana mahakamani. Akanibembeleza, akanibembeleza. Unajua mimi roho yangu nyepesi, nikakubali. Kukubali, yule mwenyekiti akaniambia rudi kule kule kwa mjumbe wenu yule. Maana nilipokuwa nilivyomchamba yule mama alikwenda kwa mjumbe huko, sijui anaita mjumbe sijui. Nikarudi kwa mjumbe, kurudi kwa mjumbe kaambia nimekwenda kwa mwenyekiti, nakwambia mwenyekiti umpigie, akapigia na mimi niko. Alipopigiwa simu mwenyekiti akazungumza na mjumbe, kuzungumza na mjumbe akaambia yule mama itabidi aitwe pale huko serikali za mitaa. Haya, akaitwa. Kuitwa sikukaa sana na mimi kaja nikaitwa. Kaamba mama kishafika serikali za mitaa, unaitwa na wewe sawa. Nikatoka na bodaboda nikaenda. Kuenda yule mama siku ile nilomchapa nikataka kumpiga, sikumpiga, nilitaka kumpiga kwa sababu hakutaka maelewano, hakutaka chochote siku alikuja kunifanyia fujo. Alipokuja akaja na mwanawe wa kiume. Yule mwana wa kiume Tania, kumpiga tu dakika 0 ningekuwa nampiga. Basi tukaikafika muda tukaingia mle ofisini, kuingia haya, nani alileta malalamiko? Nikamwambia nilileta malalamiko mimi, lakini mwenyekiti amenishauri nisiende mahakamani, haya mambo ni ya kuzungumza ya kumaliza. Hebu elezea ilikuwaje? Nikaelezea mimi siku ya tarehe fulani fulani tulikwenda kwa huyu mama tukamwambia tunataka chumba, akakubali mwenyewe akaridhia. Swala aliloniuliza ni moja tu, una mke? Nikamwambia sina mke, lakini nishawahi kuoa huko nyuma. Basi yule mama akaridhika, ana buku lake ndani, akaja akachukua buku ndani akani code, yani akaniandika kama mimi ni mpangaji wake. Haya, kwa siku ile baada ya kuzungumza pale nikamwachia 100,000, sababu chumba ni shilingi 40,000, na akasema yeye anaanza kukodisha kuanzia miezi 4. Kwa hiyo nikalipa 100,000, bado pesa zake zilikuwa 60,000. Sasa siku ya pili yake nikammalizia 60,000 zake, akanipa mkataba wangu, nikaanza kuishi maisha yangu. Bibi wewe humo ndani ninamoishi kuna mama mtu mzima, mtu mzima ana watoto wakubwa na watoto wadogo. Mtu mzima mimi ananizaa sijui kama siku ni jukuu. Kumbe bibi yule kila akikaa humo ndani bibi anakuja kusikiliza chini ya mlango, anakuja kukaa ama na watu watoto wake waje wakae chini ya mlango wa chumba changu wasikilize ninakizungumza nini, ninakifanya nini bibi, ninafanya kitu gani. Ni usungo, ni mtu mzima msungo asokuwa na adabu, lakini nimesema kabla ya kuondoka hapa nitamueleza. Umenifahamu? Kwa hiyo yule mama akaelezea pale na yeye yake alipoelezea akaambia, mama, mbona hujafunguka? Sisi sababu ya kuwa wewe unataka kumhamisha mama kwenye nyumba yako tushaijua. Sijui vile vile vile, mimi nimepigiwa simu tumia hata ndiko silijui kwa mwenyekiti huko. Anasema huyu mama mwenye nyumba yake alikuwa hajui, kapigiwa simu na huyu mama tunaokaa naye ndani humu upo, kampigia simu akaanza kumweleza ya utatu na ukoko. Umempangisha shoga, anakuja na shoga yake Omari, wanazungumza ushoga ushoga. Mimi hapo nilipokuwa nikifanya ushoga, yeye alikuwa wapi? Yaani huyu mama namtafutia timing, sijampatia timing, hajakaa saiti ambayo ile ninaitaka. Akikaa saiti ambayo ninaitaka nitamueleza. Hiyo nimejiwekea, nitamueleza huyu mama kwa sababu alichokifanya mimi kwanza sijapendezwa nacho. Yeye kama ni mtu mzima, kama alikuwa hataki huyu dondada aje humo ndani, alikuwa aseme mwanangu, mbona huyu dondada anakuja atakuharibia hivi na hivi na hivi na hivi, alikuwa aseme. Kashindwa kusema. Sasa kumbe ukiingia ndani anakuomba pesa ya vocha. Baba, oh, ingia pesa ya vocha, mimi sijawahi kumpa, maana namwambia baadaye nitakupa. Nayo si kama sina pesa, nayo sijawahi kumpa. Kumbe ana lake, anakuomba vocha, alafu ampigie mama mwenye nyumba amweleze ya utandu na ukoko. Huyu bibi upo.
Tena ukimwangalia macho yake kama mwaka. Nikikaa siku moja nimekaa ndani nazungumza na Dondada, Dondada, hebu nitafutie sehemu za kufanya biashara. Nilipotoka baba, oh, nasikia nazungumza habari ya biashara na mimi nataka kufanya biashara, kumbe ana lake rohoni. Upo hana biashara huyu bibi mtu mzima, nakwambia msungo. Sasa siku nyingine niko hadithini, siku nyingine mimi ndo Dondada sasa nakuja chumbani kwangu, tunakaa chumbani, Dondada anapika, tunapika humu ndani, si mimi sipiki nje, napika humu chumbani kwangu. Dondada kama vile nikimwambia kamwage maji, akitoka hapo nje anamuona mtoto wa bibi yuko chini ya kizingiti anasikiliza, sijui kama anakuwa na simu hajarekodi, tunazungumza. Dondada akitoka na anambia mau, mtoto yuko nje chini ya mlango. Sasa chini ya mlango chumba chake, maanake huyo mama kiko mwisho upande ule kule, na mimi kiko mwisho upande huu huku chumbani kwangu mimi, anakuja kufanya nini eh? Umenielewa shoga yangu? Sijui. Kwa hiyo shoga yangu mimi nimepachamba, yule mwenyekiti akaniambia basi tutakupa muda utafute sehemu nyingine uende. Hapo ndo tulipoishiana, lakini mimi sijagombana naye. Huyu bibi wa ndani ndo mnafiki, fisadi, mgombanishi. Namtafutia timing, nitamchamba na nitamueleza na mtakuja kuona. Maana nikimchamba nataka nimrekodi hasa hasa, sitaki kumchamba mapema kwa sababu bado siku zangu za kukaa hapa bado zipo. Nataka nikimchamba hapa nimeshaondoka. Ehe, kwa sababu alipofanya si tabia nzuri. Bora mtu akusingizie kitu ambacho cha kweli umekifanya kweli, kuliko anaenda kuzusha tena. Mtu mzima anataka kukuzushia uongo. Ukimpiga uje uambiwe umefanya kesi, umeua au umefanyaje sijui. Namtafutie siku hizi na niulizi. Na tulipoingia hapa tulikuwa tunazungumza masuala ya biashara, alikuwa ananiuliza unafanya biashara gani? Tena nakushauri maeneo mazuri ni Magomeni. Wapi? Kumbe fisadi, mnafiki mkubwa. Maanake yule mama mwenye nyumba akasema mimi jamani sina makosa. Tulipofika huko kwa mwenyekiti, mimi hakuna nilichokuwa nikikijua, nimepigiwa simu. Na unajua mtu akikupa taarifa, ukishakupigiwa simu na kuona jazba, unakuwa unapanda juu. Na yule mama alipokuja siku ile alikuja na pressure. Kwa hiyo huyu mama wa ndani huyu ninaikaa naye ndo alompigia simu mama mwenye nyumba, akamjaza maneno kisawasawa. Tena alipokuwa fisadi huyu mama, si ndio kama leo kumetokezea ugomvi, yule mama mwenye nyumba kaja kuniambia nataka uhame, nikamwambia sihami, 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 na mkataba huu unanilinda popote, nenda kashtaki, sihami humu ndani mpaka mkataba wako uishi, au nipe notice ya kuhama ndani, tena unipe miezi ya kukaa hapa free, ndipo nihame. Basi siku ile wa ugomvi ndio ushatokezea ugomvi, yule mama ndo kashakiwasha bibi na mimi nimekiwasha sawa sawa. Upo majirani, nyumba zote hawakulala siku hiyo, wote walitoka nje, hakuna kumwamua. Nikaa siku ya kwanza, siku kama leo ndio ugomvi, kesho yake siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, umeme umo ndani unawaka, ankuja kunigongea bibi fisadi, gongo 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 gongo, nafungua mlango, vipi? Salama. Tena anajificha uso hivi, anaona haya kwa aliyoyafanya. Baba, oh, nataka pesa ya umeme. Nikamwambia we mama ukome, sitoi pesa ya umeme mimi hapa. Nishakuwa nihame nikakupa pesa ya umeme yani? Ningekuwa naendelea kukaa ningetoa hela ya umeme. Hapa nishaambiwa nihame, pesa ya umeme unaitaka ya nini? Sitoi pesa ya umeme tena, kuanzia leo iwe mwanzo na iwe mwisho. Huyo akaondoka taratibu. Upo mama mtu mzima fisadi, anawatuma watoto wake waje wakae chumbani kwangu wasikilize. Wamekuwa makungwi jamani, mimi nashangaa. Halafu kikubwa sasa, sitii mwanamume, sitii mwanamke, sina mtu anayekuja ndani mwangu zaidi ya huyo dondada peke yake. Na dondada akija, mau tunapika nini? Leo tupike hichi, aenda kununua vitu, anakuja kupika, kunaanza kupika, anakula, anaondoka. Hakai hapa, halali hapa, hafanyi pilika zake hapa. Sasa huyo mama bibi kaenda kuyabeba maneno, bibi kayapeleka kwa mama mwenye nyumba kutaka kugombanisha watu. Maki mimi nilikuwa namuuliza yule mama mwenye nyumba, kwani kosa nini? Hasemi. Hujafanya chochote. Mwenyewe nimeamua nataka uhame, kabla huwezi kunihamisha hivi. Na mpaka leo bibi nadunda pesa yangu ile kodi yangu mama mwenye nyumba akanirejeshea. Nadunda na nimwambia sihami, nitakaa hapa hapa. Upo nitaka, kwa sababu hata nilipoenda huko serikali za mitaa kaambiwa wewe mama una makosa, kwa sababu kama alikuwa anataka kumhamisha mtu unampa notice ya kuhama miezi miwili nyuma ama miezi mitatu, unampa notice ya kuhama. Huwezi kumhamisha mtu kama unavyotaka wewe.
Umenielewa? Basi mwenzangu, muda nikuona bibi Fisadi, namtafutia temiki huyu mama huyu, nitamchamba huyu, nitamchamba kila kikaa awe ananiwaza usingizi.